Ibada zetu pale nyumbani. Mungu akubariki na akuwezeshe tu uelewe ujumbe huu vizuri. Kuna maroho zinaitwa monitoring spirit. Huenda hujafundishwa hii na huenda hujajua hizi roho zinafanya kazi namna gani. Nataka tuingie tu kwa maandiko na Mungu ataweza kukusaidia. Tuko na akaunti ya TikTok, unaweza ukafuata na ukaona deliverance tu kidogo pale, na ushare hii channel tu tufikie watu wengi, hata kama uhubiri, si ushare tu kidogo tu, eh? Na Mungu atakusaidia. Mwingine akiona tu atabarikiwa. Hata wale mko ndani sioni mkisha mwige ambala status, eh? Nataka tuingie kwa maandiko haraka haraka ili neema ya Mungu itoshe. Destroying spirit of monitoring spirit. Twende kabisa. Revelation chapter 16 verse 13 to 14. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Twende, chukua kalamu yako, uandike mahali. Tuende kusomea kwa nyumba. Ni maandiko ambayo iko strong tu na Mungu atakusaidia. Ufunuo wa Yohana 16 13 to 14. Ehe, tukae ready sasa kwa ajili ya maandiko na kwa ajili ya mafundisho ya leo. Ni mafundisho ambayo itakusaidia. Monitoring spirit ni nini? Nini ambacho wachawi wanatumia? Na nitakusomea maandiko na hapo tutakuwa tunangonga tu vitabu hizi ambazo ni vitabu za New Testament tukichanganya pale na itakuwa sawa na Mungu atakubariki. Soma tusikie.
Revelation 16 verse 13.
13 to 14.
Nitasoma. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na
Kamau, nikaona roho zilizofanana na sio, yani na vyura. Roho zilizofanana na sio, yani sio ni vyura Kiswahili ya Marekani, yani vyura. Twende kabisa.
Zikitoka katika kinywa cha yule joka.
Zikitoka katika kinywa yule joka. Yani nikaona roho zilizofanana na lizard, roho zilizofanana na mende, roho zilizofanana na nini? Na inzi, roho zilizofanana na panya zikitoka katika kinywa cha yule nabii na yule joka. Twende.
Na katika kinywa cha yule mnyama. Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Mnaonanga tu mkisikia, wengi hapa mnasikianga monitoring spirit, lakini hamjui ni nini hii. Na hujaipata mtu ambaye akakufundisha ya kwamba hii ni roho gani ama inafanya kazi vipi na inafanya kazi namna gani katika maisha yetu. Twende.
Hizo ndizo roho za mashetani.
Hizo ndizo roho za mapepo na ndio roho za mashetani.
Zifanyazo ishara. Zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita vya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Monitoring spirit ukaa katika maisha ya manabii wa uongo na waganga na wachawi. Nataka niingie deep kidogo ili ukaweze kuelewa. Kila mchawi na kila mganga unaona aje wao hujua vitu zako ambao unataka kufanya. Hata ubebe mimba leo usiku, ikiwa mimba ikiwa na dakika 5 watajua. Hata ikiingia watajua. Monitoring spirit ni roho ambayo ita record simu yako. Ita record kile ambao unaongea. Itasikiza kile ambacho unafanya. Ita record simu ambayo umepigiwa na mkubwa. Na ikisha record inapelekea wale wachawi na wanafunga hizo njia. Monitoring spirit basi ni roho za mashetani ambazo wanatumia. Sisi tunatumia Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba Sauli akaenda akaamshiwa roho, akatafuta roho ya utambuzi. Na alipoenda akaamshiwa roho na mama mmoja ambaye alikuwa roho ya utambuzi, basi akaona mtu anakaa mzee. Samueli akatambua, huyu ni Samueli. Sauli akatambua hivyo. Sasa sisi upande wetu tunatumia Roho Mtakatifu. Hatuhitaji kioo, hatuhitaji chochote. Tunatumia Roho Mtakatifu ndiye anatuambia iko hivi na hivi na hivi. Waganga na wachawi hutumia hizo roho. Na ukiangalia vyura, vitu kama hizo ni vitu ambazo hukaa karibu na wanadamu. Maana kuna zile vyura ambao ukienda kwa boma utazipata hapo, ukiweka maji mahali kuna baridi itakuja itaingia. Monitoring spirit inaweza tumika na waganga na wachawi kuja kusikia kile ambacho nataka kufanya. Maana ni roho itajua hata unafikiria nini.
Itajua simu ambazo utapigiwa, maana italeta hiyo roho. Sasa bwana nani ulisema hapa ya kuahirisha, yeah? Unapata unazungumza na mtu vizuri, unaongea. Unakumbuka kuna nyumba moja tuliendanga naye, wale watu wakasema, yani ni kama kuna, ama ni Rosa alisema, yani ni kama kuna kitu inasikizanga hapa kwa hii nyumba tukiongea, kitu inaenda vibaya. Una sasa wanatumianga hizo roho ili kuchunguza maisha ya mwanadamu. Unataka kufanya nini? Umeplani nini? Nini ambayo ziko na uwezo wa kuona kesho yako. Next year huyu atakuja kufanya hivi na hivi na hivi. Ziko na uwezo wa kuona mfanyabiashara ambao anakuja kukusaidia. Tunaona mtu anakuja kumsaidia, wana block. Tunaona mtu ambaye atakuja kukupatia pesa, wana block. Tunaona kazi utakuja kufanya, wana block. Yeah? Wako na uwezo wa kuchunguza katika familia, wanajua ni nani ambaye aliye na nyota ya familia. Wanakuja wana block hizo njia za pesa. Maana ukweli ni ya kwamba nyota haiwezi ikatimia na ikafanya kazi pasipo uwezo wa pesa. Lazima kuwe na pesa ya maono ili ujenge hiyo nyumba. Unaweza kuwa na maono na iko ndani, lakini umekosa uwezo. Na uwezo ni kupata pesa za kutimiza yale maono. Wachawi hutembea na vioo, na ile kioo iko na dawa zake ya kwamba unaona kwa mganga ama kwa chai kuna vioo ambazo wanga wanatumia. Na hizo vioo ndio huanza wanamulika. Wanaona hii kioo iko na mamlaka, itakuona kile unataka kufanya, itakuona kile unataka kutenda. Wengine watatuma hinzi, watatuma panya, nasema hizi ni za mapepo zote, lakini watatumia panya, watatumia hinzi. Hiyo roho itakuja na ijifiche mahali kwa nyumba yako na itarekodi kila kitu. Nikipeana mfano mzuri ni Tusha kwamba alitoa shuhuda hapa ya kwamba panya ilikuwa inapita kwa nyumba yake na akachukua mafuta na akaenda akacross hapo. Kwa hiyo panya wewe uko unarajia kama itakufa, ulikuwa na cross hapo in case ikipita hapo iende siku tena. Basi wakati ilipita hiyo kamstari hapo ikakufa hapo hapo instant. Hizo ni roho ambazo hufanya hivyo. Zingine utumike ya kwamba panya anakuja anakata kanguo kako kipande, wanachukua wanapelekea mchawi. Zingine pia zinaweza zikatumika kukuja kuiba pesa. Zinakuja zinachukua zinakata pesa ama zinaiba 50 bob, na wewe tu utajua kama imeenda, na ya kwamba zitapelekea waganga wao ama wachawi wao. Hizo ndio roho zinaitwa monitoring spirit. Zingine zitajificha kwa marafiki. Kuna marafiki ambao hutembea na hizo roho. Unajua shetani ni mwerevu. Inaweza ikatafuta yule mtu ambao uko close na yeye. Kama nyumbani kwako hakuingii kuna fire, basi inatafuta yule rafiki ambao uko close na yeye, na itakuja ingie ndani yake. Wewe utaenda kumwelezea mambo, lakini yeye atatumika bila kujua. Yeye hatajua kama anatumika. Na ndio maana maandiko yanasema Yeremia 9:4 ya kwamba jihadhari kila mtu na jirani yake, wala usimwamini mtu yeyote. Basi wakati unaelezea yule rafiki mambo yako, ndani yake kuna monitoring spirit iko hapo, yeah, anatumika, itatumia macho yake, itatumia akili yake, itatumia kila kitu wewe. Wewe utamwambia kila kitu, after kuachana hiyo roho itaenda na utapata kile kitu ambayo mliongea ina backfire na itaifaulu. Na itaisha hivyo. Nitakuthibitishia nikirusha fire hapa baadaye. Hizo ndio roho hufanya kazi. Kule nyumbani unatumianga kama mwewe. Mwewe anakuja na panda kwa mtu ambaye uko karibu na boma. Hiyo roho inaangalia chochote kinaendelea katika boma. Mwewe inaangalia kila kitu. Unaweza shangaa na kufundisha nini, lakini sasa nikiongea kuzimu kunatetemeka, mapepo imekasirika, maana na kufundisha kitu ambaye itakusaidia. Ha? Wewe ushaona unapanga kitu vizuri kwa nyumba, unapiga simu vizuri, lakini kama kuna kitu kingine inasikizanga kila unaongea. Eh? Kutoka hapo vile kutaenda hautaijua. Eh? Watajua mipango yako yote. Ukipeleka CV watajua. Hapa ikasema nikaona roho tatu mfano wa vyura. Na hizo ndizo roho za mashetani ambazo zinafanya ishara kuwadanganya wafalme wa dunia, kuchanganya watu wasitoe mwelekeo mzuri, kuchanganya familia zisiwe na mwelekeo. Maana ni roho ya uongo na ni roho za mashetani. Eh? Sharon ukaniambia kwamba wadudu wanakuja kwa nyumba. Eh? Na ukifagia hawaendi, lakini kutumia fire wanaenda. So inamaanisha ni roho ambayo ni ya sio kweli. Eh?
Kuna kunguni zingine pia ni maroho na ni mapepo za kukunywa damu ambazo si za kawaida. Katika ulimwengu wa kiroho, na unapoingia katika masuala ya kiroho, mimi nakwambia lazima ukuwe na kadigrii hapo ama kadiploma. Maana wachawi wamegraduate katika masuala ya kimapepo na kiroho. Kama mtu anaweza kuwa akaoshago mama kachafu, kakaoshago kana kunywanga tumbako kule. Kako na mamlaka ya kukuona ukipeleka CV, kako na mamlaka ya kukuona ukifanya kitu. Na ni mtu tu ako mbali tu kabisa kabisa kabisa. Lakini ako na mamlaka Bwana Ketheka ya kujua unataka kufanya nini, unafikiria nini, unataka kupeleka mtoto college. Mimi nakwambia tutazimba macho yao leo. Wacha monitoring spirit mahali ilipo leo ikatwe mara moja, na ya kwamba tutafanya vitu zetu bila kuonekana na mtu.
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi kama unasikia inaingia vizuri. Baba inasema kwamba unabii ukatolewa, kutakuja kutokea kijana ambaye ataitwa Yosia. Spirit iko na uwezo wa kuona miaka 2000 mbele, 2000 nyuma. Roho iwe ni ya shetani iwe ni ya Mungu, iko na mamlaka ya kuona mbele na nyuma, maana zote ni roho. Shetani ni roho, Mungu ni roho pia. Na ako kila mahali shetani, Mungu ako kila mahali pia. Hizi ni roho. Ha? Kuna roho zilizo za kuangua. Tutakuwa tukisoma Acts chapter 16 verse 16 to 18 ya kwamba kuna roho za kuangua. Kuna watu wengine ambao hawajaokoka. Unapata mtu tu hajaokoka, unapata mtu katoto ni katoto kadogo, lakini si ati kwa upande wa Mungu, lakini kanajua kila kitu. Anaweza kukutana na yeye kwa barabara, unaweza kukutana mtu kwa barabara na akwambie kila kitu. Niliwaambia hapa kule family bar kule Machakos, mama mmoja akaenda akawithdraw pesa, alikuwa mwalimu. Na alipotoka akakutana na mama mwingine pale, akamwambia mambo yake yote. Akamwambia wewe ni hivi nini hivi nini. Na hapo ndio nawaambianga ya kwamba ukikutana na mtu kwa barabara akuite jina ama mtu akwambie kitu fulani na ni ukweli, usitishwe na hiyo. Ile kitu unafaa kujiuliza maswali, ni roho gani ambaye nakwambia? Ni roho wa Mungu ama ni roho wa shetani? Kutoa nabii sahi. Unataka enda utoe basi. Na ukipata ibada imeisha, ulete hiyo kitu hapa. Sahi, aenda ulete. Hiyo paa imemuingia, ametumwa kwa nyumba na Mungu. Na arudi hapa. Unaona, unaweza kukutana na mtu kwa barabara na akwambie mambo yako yote. Mimi sitishwi na unabii yote. Hata mtu aniambie ati jina yangu, sitishwi na hiyo. Ile kitu ya maana ni roho gani iliyo ndani yako? Twende kwa maandiko nikujibu hiyo. 16:16 Acts. Matendo ya Mitume chapter 16 verse 16. Nashukuru Mungu maana tuko New Testament. Kuna watu ambao wanasema hizo ni za, lakini hii ni New Testament. 16:16 to 18. Nasema nini?
Acts 16:16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uuguzi akatukuta.
Yaani waanguzi, kuna watu wa Kitui matima. Yaani itima, yaani matima ni ya kwamba watu wa Kitui wengine hapa ama watu wa wengine hapa kwamba, unapata mtu hajaokoka lakini anajua kila kitu. Lakini sasa maajabu ni hapa, anajua kila kitu lakini hana msaada. Anajua kila kitu lakini hawezi kukufungua. Atakwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini hawezi jua, hana mamlaka kutoka hapo. Atakuacha na shida tu. Tulipokuwa tukienda mahali pale kusali, twende. Endelea sasa.
Aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Aliyowapatia bwana zake faida nyingi kwa kuangua. Kuangua ni nini? Kuangua, watu wanatoka kila pande zote wanakuja kwa hiyo boma kuambiwa mambo yao. Yaani nataka nikufundishe ujue ukweli na ukweli ukuweke huru. Twende kabisa.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele. Akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu.
Aje. Andoana ndo mangai, hawa watu ni watumishi wa Mungu, ni kijakazi, ni mtoto mdogo huyo.
Wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika. Akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Na kutoka hapo akafunga jela. Sasa yule mtoto alikuwa katika boma na katika ukoo fulani, na watu walikuwa wanatoka kila mahali wanakuja kuambiwa mambo yao, kuangua. Kwa ufupi, hiyo ni monitoring spirit iko ndani ya mtu ambao inaletea watu fedha. Maana nasema aje? Yeah? Alikuwa anapeana faida kwa jamii. Sasa watu walikuwa wanatoka kila kona zote wanakuja kwa boma, wanaambiwa uko hivi na hivi na hivi. Lakini maajabu ni ya kwamba utarudi kuwa mgonjwa, utarudi bila kazi, utanyongwa usiku, utarudi hizo zote ambazo zimekuleta. Lakini kuagua, wakaona hiyo roho ikaona, we, ni watu wa kweli wanahubiri injili. Mtu mwenye power na mtu mwenye mamlaka ambaye ni Paulo, akiwa amejaza nguvu za Mungu, akaona ndani huyu ni Mungu ama ni shetani. Akaona ni roho ya mababu, ni roho ya kuzimu, akaipiga paa, ikaenda. Bible inasema tegemeo lao likaondolewa, wakawafunga jela. Nasema nini? Ya kwamba hii roho, kuna watu ambao ni watu wazima, kuna watu ambao wamevaa suti, kuna watu ambao wanatembea huku wamechakama na ama ni wasafi, lakini unaweza kutana na mtu kama Bwana Kitheka akwambie kila kitu. Mimi nataka nikuchanue ya kwamba Paulo akasema chunguzeni hizi roho kama zimetoka kwa Mungu ama zimetoka kwa shetani. Maana ukiagree na yeye ushangaa, ni kweli, ni kweli, kutoka hapa yako imeisha. Mama alipotoka bank akakutana na mama akamwambia hivi na hivi na hivi. Sasa akatoa pesa moja ampee kama sadaka. Kufika kwa gari akilipa nauli ya kwenda kule alienda, akaangalia hizo pesa zote 14,000 zimekuwa makaratasi. Zimekuwa karatasi zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Consequences tunaziona after kusikia hiyo. So ni roho mbaya zaidi katika maisha ya mwanadamu, maana hakuna mganga mwenye hana hiyo roho, hakuna mchawi mwenye hana nyoka ya kumulikia vitu. Hao ndio manabii waongo. Kuna mtu ambaye anasoma kwa madhabahu lakini false prophet, nabii wa uongo, ya kwamba atumii nguvu za Kristo, anatumia nguvu hizo za maana wanasema ati ukiwa na nabii unapata pesa. Pesa gani? Huduma ya prophet ni huduma ya mateso na ni huduma ya kilio, si huduma rahisi. Uliza wale ambao wameinuliwa, hata kama unaendesha Range Rover, waulize vile wanapitianga mateso na kutukanwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila prophecy ambao ni ya Mungu, si kila mtu ambaye atakuonea ni roho wa Mungu. Roho wa Mungu akishasema hivi, ukienda sasa ukiachana na huyo mtu, after that ndio utajua na kweli alikuwa ni roho wa Mungu. Nasikia amani, nasikia nimepona, ya milango imefunguka. Hapo unajua ni roho wa Mungu. Kama uko unalala, unalala. Maana shetani ameinua wajumbe wake pia na ameinua watu wake pia, ya kwamba wafanane na watu wa Mungu, wafanane na watu wa haki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile kioo ya mchawi basi iko na dawa. Itakuona ukienda, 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 oh, unaenda pale, unaenda pale. Unaenda kumiti mtu, huyu mtu anaweza kuwa ugonjwa ama apigiwe simu ama aende kwingine ama change mind. Walisikia tu ukipiga simu nataka hii na hii na hii na hii na hii na hii. Oh, mmekusanya pesa ndio mfanye hii. Analeta magonjwa. Maana wanajua kile unataka kufanya. Hii safari ya kufanikiwa katika masuala ya kiroho lazima ukuwe na madhabahu iko strong, lazima uongozwe na mtu anaelewa chenye anakuambia, lazima ukuwe na mtu mwenye ako na uwezo wa kuua hizo nyoka ndio uweze kufaulu, ndio uweze kufanikiwa. Kijakazi yule alizaliwa hivyo.
Kuna roho za mababu ambazo watu walimwaga zile vitu kwa wakikunywa na wanamwaga hapo. Zile roho za kifamilia, ambazo wanga zinaamka zinaingia kizazi. Kama babu wa kitambo alikufanga miaka 100 na alikuanga na hii spirit. So hii roho lazima irithi mjukuu, lazima irithi kwa mtu. Basi hiyo roho itaamka na itatafuta mtu mwingine ambaye amezaliwa iingie hapo ifanye kazi. Na ndio naona tukiongea habari za kubreak in family altar, ni vitu kama hizo zisiwahi tokea, ziingie mtoto wako, ziingie wajukuu.
Amen.
Maana ukivunja unavunjanga yote mpaka hizo roho na tabia ambazo watu walikuwa nazo. 2 Corinthians chapter 4 verse 6, verse 16. Wakorintho wa pili chapter 4 verse 16. Nasema nini? Soma hiyo mstari peke yake tuje turudi kwa Ufunuo wa Yohana. Ndio tugonge sasa Jeremiah na Zakaria tukimaliza.
2 Corinthians 4:16. Kwa hiyo hatulegei.
Kwa hiyo hatulegei.
Mbali ijapokuwa utu nje unachakaa.
Ijapokuwa zimetuaffect kwa hali gani, kwa lugha nyingine, ijapokuwa zimetuadhiri namna gani, ijapokuwa zimetukosesha amani miaka 3, miaka 4, ijapokuwa kwa lugha nyingine ya kwamba Bwana tu zimetuhangaisha aje, zimetupiga na magonjwa aje, ijapokuwa utu wetu wa nje unaonekana kuchakaa, kutokujipaka mafuta, kutokwenda salon, kutokuvaa vizuri, kutokukula vizuri, huo ndio utu wa nje, kukaa na madeni, ijapokuwa twende kabisa.
Lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Lakini kila siku ndani, bwana mzee, ukikuja hapo unachemka. Tunakuwa wapya kila siku, ijapokuwa utu wetu wa ndani. Na naomba leo vile utu wa ndani ulivyo strong, utu wako wa nje ukuwe na strong hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo, mashuhuda ambao zimejificha ndani yako zitokezee nje sasa.
Amen.
Vile unasikia ndani ukiwa uko na amani, unasikia ndani ukiwa umeng'ara, unasikia ndani yako ukiwa uko na furaha, na kuombea hiyo furaha itokezee nje pia.
Amen.
Upate magari ionekane, maduka ionekane, kazi ionekane, biashara zionekane.
Amen. Amen.
Yeyote anayetumia kioo ikipasuka, mapaja na mairizi zote.
Amen.
Utafika kwa nyumba leo kuna kuanga na mende kwa nyumba utazipata.
Amen.
Utafika kwa nyumba leo nasikianga usiku panye kigongoa kitanda utaipata leo.
Amen.
Malaika wa Mungu ataenda kwa nyumba yako, kwa ofisi yako, kila mahali. Monitoring spirit leo zikufe leo pa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haiwezi enda hivyo. Akanunu madhabahuni. Mimi siwezi angaisha na kashushu kanye kanakula tumbaki yake mama muzika kamekaa mekalia ndu. Ndio kananihangaisha Nairobi aje. Kamama kako nyumbani kanakaa, yani kanakaa kabisa, yani kachafu kabisa. Na wewe unajua hapa kuweka wigi kama ni wigi ama nini? Unajua kuweka miwani, unajua kuweka makeup. Unajua kuweka kila kitu wewe. Na unapata kama mtu kingine kakosha kwa kajui kuoka, kajui kunawa, ndio kana kuhangaisha hapa Nairobi. Macho yangu ni kama jua, nitapiga yeye na moto.
Amen.
Tutapiga yeye tuondokee. Ili Mungu akuinue na akufanikishe.
Amen.
Kasusuka msituka kwa thina siaba na kai kana hata kujui kupiga meno mswaki. Kwenda kabisa kwa jina la Yesu. Kamuzele kako hapo nyumbani, kamzee kanakaa hivi tu kama tenge. Ndio kana kuingishanga hapa Nairobi. Na wewe uko Nairobi hapo unajua kwao kuna TV, kuna fridge, kuna kila kitu. Asubuhi unajimeremeta vizuri, unajipaka makeup. Lakini ukiangalia kitu chenye kinakuhangaisha, yaani Mungu akufungue macho leo. Uangalie kile kitu kinakuhangaishanga nyumbani, anakuja kuiwe hata utajihurumia. Nikatulanga mao, nitakatakata miguu leo na nifunge mkojo. Wewe ngoja tu. Hatuwezi kukula sukuma hapa Nairobi. Sharo ni wase, Sharo ni kango uwe. Niwezi kula tumere. Hatuwezi kula, hatuwezi kula Nairobi kuja tukujenjoy hapa. Enda saa hii kwa yadi za magari. Watu wananunua magari usiku na mchana. Enda saa hii uone. Enda kwa yadi magari saa hii Sharon. Enda supermarket, yani ujione manguna huko wamejaa huko vile yote. Kweli? Watu wako sawa. Wewe tembea tu uone vile watu wanafanya shopping. Unakaa hapo kusema ati wewe bangungu nikupate. Mimi najichochanga natembea kwa maeneo nauliza Land Cruiser ni pesa ngapi? Wewe kaa hapo tu. Najichocha naenda kule nauliza vitu kali kali. Shauri yako tu hapo.
Wengine unapata neighbors hapo imeanza soft ya ile ya bei rahisi kabisa ya mbao hivyo. Unatafuta soft ya mbao. Karo niko hapa. Hii wokovu lazima tujipange bana. Vunje hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ya. Ndaba zumanthie cia mbao na ile ambao no hivyo ende ambao kwani iko leo. Watu wanapita wanachukua paketi tatu wanaweka kwa buti zinajaa. Lakini Kitheka ukifunguliwa macho leo uone kale kana kuhangaisha na keke watu. Sasa manga thikwe kala Kithekani. Sasa nikakae kwa msitu nini? Ai, si ni kweli? Enda waone huko shakone wala wanakuhangaisha huko. Ni watu wengine useless kabisa. Ana lolote, watoto wao wanakunywanga pombe kabisa huko ushago. Hana kitu. Lakini wako na nyoka zao, akitaka wanafanya wanakufunga tu. Na huko wamejipiga marashi asubuhi umeng'ara yako yote. Lakini hata una nguvu za kiroho. Kama mtu kenye katakuhangaisha ni kitu ambaye mimi kama kamekushinda nipea kama mtu. Kama huyo mganga amekushinda nipea yeye. Yule amekuleta hapa nikuonyeshe. Mungu wangu ako na mamlaka. Mungu wangu ako na nguvu kama za ndovu. Ako na nguvu kama za nyati.
Amen.
Ako na nguvu kabisa, nitapiga fire.
Amen.
Yeah. Sasa unaelewa? Ah? Hello?
Hello.
Abau. Hata uko kabani uone. Tushote tunahangaisha hawa watu, utashangaa. Utashangaa. Na kamekushinda hapa tu. Watoto wake ndio wanakuwa walevi kabisa huko ushago. Alafu ndio kanakusumbuanga hapa, kanakusumbua hapa. Wewe ngoja, utajua. Nikanabika onga kanatembea bado na makoti. Nitararua leo. Naitwa Joseph Kyalo. Ingi bila kuangalia pesa ya mtu, eh? Bila kuangalia sura ya mtu. Nie hapa. Mungu ndio tegemeo. Ha? Uliza mwenzako, nani aliye upande wako wa kuume? Nimekwambia nini? Ajui. Utapigiwa simu nyumbani ndio utajua huyo ndio anakuanga upande wako wa kuume. Utapigiwa simu nyumbani, utaona WhatsApp group, ndio utajua huyo ndio anakuanga upande wako wa kuume. Kama hujui utajua tu, utajua tu. 24 hour miracle. Utasikia nyumbani.
Amen.
Utasikia hospitali fulani kuna mtu hapa.
Amen.
Utasikia tu kama hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wako nyumbani tu wanafuatanga watoto wa wengine tu.
Amen.
Kama mlikosana na mama yangu mimi naingilia wapi? Kama ulikosana na baba yangu mimi naingilia wapi? Kama ulikosana na babu yangu naingilia wapi? Kama mlisumbuana mambo ya shamba nyumbani mimi naingilia wapi? Si wachana na mimi, pigana hawa. Ama iko aje? Ama kama nilikukataa, ulikuanga ex wangu boyfriend ama ni sio nde? Tuliachana. Wachana mimi. Tukambetezi hakuna haku. Ya. Ama vipi? Si ni kweli? Si ati unalazimisha kukupenda. So ndio uende ukaniroge. Ah, utajiroga mwenyewe bana. Kuna wengine hapa wamefungwa na mics tu. Ndio wanatumanga monitoring spirit zinaangalianga. Kwa sababu wakati mliachana nilikwambia I swear utanitafuta. Wengine hapa waliambiwa hivyo. I swear tutaona. Ndio nango ukipata kazi hapa inaisha bwana Kitheka leo ndio naongea. Eh? Juu hataki uendelee, juu hataki. Eh? Kama haijawaka haijafanya kazi, si ni kweli? Sasa yeye tunaisalimisha. Haikuwaka. Sasa nifanye nini? Eh? Ni John. Ai. Kwanza munde nasikia kwanza nisiko vizuri leo. Wangapi wanasikia wako vizuri leo? Yaani unasikia uko vizuri leo. Eh? Unasikia tu mtu akuadi kwa group. Na zangu nimelock, ni invite kwanza, ni choose. Nitaingia ama sitaingia, niangalie kwanza ni ya nini. Si ati una Kuniweka pa kwa group. Ama vipi? Mtu mwenye anaheshima anafanyanga hivyo. Si kupandika mtu hapa. Hata ya chai siwezi kukuweka kama sikuuliza. Hii ya chai siwezi kukuweka kama sikuuliza. Maana wewe labda hutaki mambo za group. Andrew, unaelewa maneno? Hatutaangaishwa na wana watu. Hiyo roho leo hii hata mahubiri yenye ninahubiri inakufungua already. Vile unasikia nikihubiri hivi tu, ni roho unafunguliwa tu, unafunguliwa tu. Si kila mtu ambaye atakwambia ati utafanya ati ni mtu wa kweli. Kijakazi alikuwa, watu walikuwa wanafikiria. Kwa mtu alikuwa anaitwa Simeoni mchawi kama ni Bar Yesu. Mtu alifanya miujiza katika kile kijiji. Watu waliamini ya kwamba huyu mtu ni mtu wa kweli. Wakati Philip alihubiri injili pale, basi hii roho ikaondoka. Watu wakasema, aya, kwani mtu hakuanga mtu wa Mungu, kumbe alikuwa ni mganga. Hata Penini akuja hapa, hata TB Joshua amka akuja hapa, ananiambia wewe ni pastor. Ananiambia mimi niko na nchini mware. Revelation chapter 18 verse 4 to 8. Kwanza hapo nimeandika strong, sikuwa nimeandika strong. Revelation, kitabu cha Ufunuo Yohana chapter 18 verse 4 to 8. Yeah. No, no, you are nice. So soma.
Revelations 18
4 to 8.
4 onwards.
Twende kabisa.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni Ikisema, tokeni kwake.
ikisema aje? Tokeni kwake.
Enyi watu wangu.
Enyi watu wangu.
Msishiriki dhambi zake.
Msishiriki mahangaiko yake.
Wala msipokee mapigo yake. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni.
Maana uchawi wake umefika mbinguni. Maovu yake yamefika mbinguni.
Na Mungu amekumbuka maovu yake.
Wewe.
Mlipeni kama yeye alivyolipa.
Shangilia Bwana. Hey! Inasemaje? Mlipeni
kama yeye alivyolipa.
Nipite karibu naye nikisema ati Mungu asamee. Hajui vile anafanya. Haki angangu kile kibila. Na kuinua kwa kiti. Nikupate. Ati Baba Mungu naomba wasamee vile anafanya. Na nani alikwambia hivi? Wewe unajua maandiko iliandikiwa nani? Ati umeokoka sana. Baba Mungu asamee. Unaenda kuchukua nyoka uniwekee kwa mlango yangu hapo. Hujui vile unafanya? Unaenda kuchukua picha yangu na unaniwekea kwa nyungu. Hujui vile unafanya? Hiyo maandiko niliandika. Hivi someni maandiko bana. Ati inasema nini hapo Sylvia? Aje.
Mlipeni kama yeye alivyolipa.
Anza tena sasa. Anza tena. Anza yote sasa, anza sasa fresh.
Revelations 18:4 onwards. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake.
Tokeni kwake.
Enyi watu wangu.
Enyi watu wangu.
Msishiriki dhambi zake.
Msishiriki dhambi zake.
Wala msipokee mapigo yake.
Wala msipokee mapigo yake. Yaani usijihusishe na dhambi za watu wengine. Kama wewe nikuulize swali moja, Mungu ameua mchawi nyumbani. Ameua mchawi nyumbani. Alafu watoto wake mlikuanga maadui. Wanakuja hapa ati mkuwe marafiki mwache njoo zange awe. Bible inasema usijihusishe na mapigo yake. Si Mungu amempiga. Sasa wenyewe bebeni mzigo wenu. Twende kabisa.
Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni. Na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa.
Mlipeni kama alikufungia kazi, mlipie watoto wake. Kama alisema ungojeke, yani mlipie hiyo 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 tu. Adui yako kile ambacho alikupangia tunamulipa hivyo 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 tu. Ni Biblia na ni maandiko imesema.
Amen.
Ndivyo.
Mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake.
Oh, itwe kanyata. Kama ilikuwa ni sukari naongeza tumor. Kama ilikuwa ni kansa naongeza na growth ya kichwa. Kama ilikuwa ni kazi ati umeninyima itakuwa ni promotion kwetu. Mlipeni mara mbili. Twende.
Katika kikombe kile alichochanganyisha.
Kivuli kila wambĩvũĩe kikombe ulichonipakulia. Twende.
Mchanganyishieni mara dufu.
Nyene kanyatendi. Ai. Kijiko ambacho walikupakulia twekwevoya kyukyu. Bible inasema aje? Ukiwa kwa upanga ndio kwa upanga. Yeah?
Na Yesu akasema kuja kuleta amani bali kupanga. Yesu anasema hivyo. Unajua hivyo? Eh? Mchanganyisheni hivyo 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 tu. Vile ulichanganyishanga, haki ni nitakuchanganyisha hivyo hivyo tu. Eh? Hautaniona kwako, lakini nitakuwa nakuangalia tu. Nitatuma power, nitatuma mamalaika. Eh? Juzi nilikutana, jana nimekutana na pastor mwingine alikuanga pa mahali pengine. Akanipiga look. Nilikuwa nimechakaa, nimevaa sio malatu hapo, fedha nikipanda hivi. Kilato yangu hapo tu. Nimechakaa tu, mimi niko kazi zangu. Nimetoka kuongelea vitu zangu huko, misumari, nyundo, nikasahau na kitu huko pipeline. Kwani kuna nini? Basi uvae suti. Kutana naye sasa, nikutana naye anashangaa, ai, huyu ndilo namuonanga kwa kweli akihubiri. Akamwambia, nakuanga hivyo. Lakini wewe unakuwa, lakini no power. Wewe uko na power. Nikamwambia sasa, iko hivyo. Kwanza aliniambia atakuja huduma hapa on Tuesday. Ngamo kuna pesa nikaenda kutumia. Ndio waamini. Nasema atakuja huduma. Nataka tukamwete zero tukomo. Namjua. Nilikuwa nimechapa tu. Watu kutoka kwa barabara nimevaa nguo zangu hapo, wewe nikiwa na mchango kwa sijali, niko kazi. Anza kutegemea mtu, nataka Yesu akuje. Sema amen.
Amen.
Maliza.
Kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo.
Soma tena. Soma tena hiyo. Nataka hiyo mstari upige mstari na uweke kwa status. Uwe, yani tuma kwa email hiyo maandiko ikaange hapo usisahau. Inasema nini Sylvia?
Kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo.
Mpeni nini? Nasimama kwa neno hilo mchana wa leo na adhuhuri ya leo. Nitangazie kuzimu, nitangazie bahari, nitangazie mapepo inayotesa mama yako na kukutesa.
Amen.
Ya kwamba maumivu yale ambayo ulipitia tangu ukuje Nairobi, hiyo maumivu tunalipisha mara 7.
Amen. Amen.
Kipimo ambacho waliwapimia tunawarudishia.
Amen.
Maana neno la Bwana limekuja leo siku ya leo.
Amen.
Na halitarudia Mungu bila kufanya kazi.
Amen.
Mulipe mara mbili, mweke maumivu, rusha mishale.
Amen.
Apokee vile mwenyewe alitulipa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pia mwenzako elewa neno.
Neno.
No kuneanzo mande. Hey, kunea yu.
Kwa kuwa usema moyoni mwake, nimeketi malkia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe.
Nimeketi malkia, wala si mjane, niko na watoto wako ng'ambo, Wala sitaona huzuni ya mniwezi.
Kwa sababu hii, mapigo yake yatakuja katika siku moja,
Kwa sababu hiyo siku moja mapigo itamvamia usiku amelala,
mauti,
mauti na huzuni na njaa,
na huzuni, na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto.
Wachawi wote wafure roho usiku, pressure ipande usiku, waganga wote ghafla wavamiwe na kifo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wakishavamiwa na mauchungu, simu itapigwa kule uliapply kazi, njoo kazi. Utapigiwa simu kule ambako uliambiwa kuna biashara ndio ufanye.
Amen.
After hii, baada ya leo, kuna mtu ambaye atatoka hapa na ushuhuda.
Amen.
Kuna mtu ambaye atakuja kusema hii madhabahu nimewaka moto.
Amen.
Nimekuwa nikikaa bila kuamini madhabahu, lakini kile nimeona nimeanza kuamini sasa.
Amen.
Nasikia ghafla na imeanza na mauti. Wewe ngoja tu bana. Wewe ngoja tu jionee maneno. Wewe ngoja tu. Yes. Mimi basi wazana nakaanga peke yangu, wazana mimi. Mahubiri yangu yani ni sijui inakaaje, ni acid. Ile mbaya kabisa, sumu mahubiri yangu. Mulipeni hivyo hivyo. Malizia sasa, piga dose 17:4.
Verse 17 verse 4. Ndio tuingie vitabu mbili za Old Testament. 17 chapter 17 verse 14 peke yake.
Verse 14.
Chapter 17 verse 14.
Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda.
Kane kalende. Hawa watafanya vita, watapigana Yesu wetu. Watafanya vita na mwana kondoo.
Na mwana kondoo atawashinda.
Na mwana kondoo atawashinda.
Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana.
Maana yeye ni Bwana wa mabwana.
Na mfalme wa wafalme.
Na mfalme wa wafalme.
Na hao walio pamoja naye ndio walioitwa. Na wateule. Na waaminifu.
Na waaminifu. Kuna mtu amequote hiyo maandiko ile ingine? Kuna mtu ametuma kwa email, kuna mtu amejitumia mwenyewe kwa WhatsApp yake. Mlipeni vile vile bana. Yaani na ni kitabu cha Ufunuo. Haya maandiko yaliongelewa mbinguni. Sasa nikupee dose. Jeremiah 23 verse 20 to 30. Nikupee dose na nikupee ingine ya Zakaria tukifunga chapter. Hii nimepewa after nimetoka hapa asubuhi. Nikikunywa kachai nikaambiwa, ha, shika hii sasa, enda wako kwa pay hii dose. Jeremiah 23 verse 20 to 30. Asia twesoma Yeremia twasoma mũnthĩ. Soma.
Jeremiah 23 verse 20.
Verse 20 To 30. Soma.
Hasira ya Bwana haitarudi.
Hai. Kĩtai kya Ngai kĩsyoka. Hasira ya Bwana haitarudi bila kufanya kitu.
Hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake.
Kwa nini nakuhubiria hii maandiko? Nĩkwĩthĩa sũsũ waku no kwova, ango yako ndiye mchawi. Hii mambo yote mnazunguka nayo mmetosha hapo. Kwa hiyo nakuhubiria hii. Wala vile kwenda kuhubiria hii maandiko. Maana nikiingia katika habari za kiroho, umerithi roho ya babu yako mwenye alikuwa anakunywa tumbako na alikufanga bila chochote. Ndio sasa wewe umerithi. Na wakati kulitana nyumbani ati mzee amezeeka. Sasa anaenda kubariki. Unanibariki wewe, unabariki, umepokora nini? Ati ya sasa nikusikia ukienda kubarikiwa na mtu hana kitu. Ati unasikia sasa babu amezeeka. Wacha nikuambie ukasirike. Ati amezeeka sasa imefika wakati mwaitu amekuwa mzee. Na anaenda kubariki alafu ako na kimaziwa hapo na mdomo imejaa tumbako. Unaweka na kurushia kwa vichwa ione. Unaniachia nini? Watoto wako ndio maimuna kabisa waishi huko nyumbani. Joshua mwenyewe amekaa miaka yote, hata afadhali mzee wa Ketheka aliacha maploti na mashamba zingine sijui ziko wapi. Aliacha kunguni na mena na ndaa. Hakuna kitu aliacha babu huyo mashosho. Ati sasa mnatoka hapa mkaenda. Mnaenda ati kubarikiwa. Wewe angalia mtu akubariki anakuachia ni Abrahamu alibariki Isaka na akabarikiwa. Aliwaachia kila kitu. Daudi aliachia Sulemani mali na kila kitu. Huyu mtu anaenda kubariki. Sasa ni sawa, anaweza kubariki ukae miaka mingi, lakini utakaa miaka ya shida. Huwezi peana kile hauna. Si kweli? Wengine hapa mnatoka mnaenda kufanya ibada za wafu. Mtu alikufanga miaka 60 iliisha. Ni njoo wako kwa mazishi na mnakula pilau. Mnakula na maroho za watu waliokufa. Bible inasema Mungu si Mungu wa wafu. Ndio maana mnaota ndoto zingine za maimuna na mapepo inaleta delay katika maisha. Huyo mtu hujui aliabudu roho gani, hata hujui nini ilimuua. Yesu, mtu mmoja akamwambia, "Nipe ruhusa niende nikazike mtu wangu juu amekufa." Yesu akamwambia, "Acha wafu wazike watu wao, nifuate." We, mzee, endelea. Unaenda ibada za wafu? Haya makumbusho. Unakumbuka nini? Wewe kumbuka Yesu Kristo vipi msalabani, wacha kumbuka mtu alikufa. Mpaka wengine wanawekanga birthday. Alizaliwanga siku fulani, wanamwekea birthday. Kwa nimekuwa wazungu, ndio niliona wanawekea ndoki happy birthday. Wewe soma tusikie bana. Soma.
Ya Bwana haitarudi.
Hasira ya Bwana itarudi.
Hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake.
Ai, mpaka atakapotimiza makusudi. Makusudi ya Mungu itimie leo akubariki. Makusudi ya Mungu itimie leo akuinue.
Amen.
Twende kabisa.
Katika mwisho mtalifahamu neno hili kabisa.
Utafahamu ibada hii. Siku ile utakuwa kwa ofisi ukireceive call kutoka kule yaani America.
Utaweza kukumbuka ibada hii. Wakati mambo itachange, nyumba yako itachange ukihama, utakumbuka ibada hii. Hata kusikia miujiza imefanyika kule ushago na maishani mwako, utakumbuka tarehe hii. Twende.
Mimi sikuwatuma manabii hao.
Mimi sikuwatuma manabii.
Lakini walikwenda mbio.
Lakini hao waganga na walikwenda mbio wamevaa suti.
Sikusema nao.
Sikuambia kitu.
Lakini walitabiri.
Lakini walitabiri.
Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu.
Lakini kama angesimama katika baraza langu,
ndipo wangaliwasikiliza watu wangu maneno yangu.
Ndipo wangekuja, mtu anakuja na kuambia nataka hii na hii na hii na hii na hii na hii. Mwingine alikuwa na nini? Alikuanga na girlfriend, akapelekea nabii mwingine. Huyo nabii akafanya kuchukua hiyo girlfriend. Hata kabisa. Soma vizuri. Mimi sitataja mtu jina.
Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu,
lakini kama wangesimama katika baraza langu,
ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu, na kuwageuza waziache njia zao mbaya.
Wangewa wachawi na waganga na kukomboa watu kutokana na maroho hizi
na uovu wa matendo yao. Mimi ni Mungu aliye karibu.
Hakini ngai ula we bakube. Mimi ni Mungu aliye karibu.
Asema Bwana.
Kidogo. Mimi ni Mungu aliye karibu. Yaani utuko na mubweke bula bau mwenyewe baende. Mimi ni Mungu niliye karibu.
Mimi ni Mungu aliye karibu. Asema Bwana.
Asema Bwana.
Si Mungu aliye mbali.
Mimi si Mungu aliye mbali.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Je, Yaani, wewe ndo tena nagu. Leo tunakamata, yani ile roho ilijificha kwa maisha yako leo. Mungu anasema aje? Nani aweza kujificha leo? Ni kazi gani inaweza kujificha usione? Walikuficha hiyo kazi usione, unaiona leo.
Amen.
Ha? Mimi ni Mungu. Sasa amesema aje? Nani anaweza jificha? Sasa wameinua monitoring spirit. Naye Mungu ndiye wakuu wa monitoring spirit. Maliza.
Je, mbingu na nchi hazijawa nami?
Je, Ai, Asema Bwana.
Asema Bwana. Nimesikia walioyasema manabii wanao uongo kwa jina langu, wakisema, Nimeota ndoto.
Aje? Nimeota.
Nimeota ndoto. Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe.
Twende.
Wanaodhania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao. Wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama zao walivyowasaulia, walivyo lisahau jina langu.
Iko sawa. Mimi sijapata kitu.
Kenya mimi naweza encourage watu tushikilie tu Mungu, na venye pastor kuna time tusahau tu kila kitu, alafu tuweke Yesu mbele.
Unaweza sema nini?
Tuweke tu Yesu, weka tu Yesu.
Yaani usikuje kwa ibada kama umebebana.
Wewe weka Yesu, kwa sababu Yesu alishinda kila kitu hapa duniani. Kwa hivyo the moment anakutangulia kwa kila jambo, alafu kwa kila jambo usiassume anything ni small ama ni kubwa, mention it. Iombe ukisema, iseme tu, ita happen. Yesu akienda mbele, naambia kwamba tu Mungu nitangulie, hiyo kenye pastor ameniambia nitangulie.
Hiyo Testimony ni ya Thursday, wewe ukuji.
nifanyie.
Hiyo testimony ilikuwa ni ya Thursday, hii testimony unasikia. Asante sana, shangilia Bwana kwa makofi. Asante.